Mishahara ya kuvunjwa mkataba wa mafao likizo hakuna. Namba ngoja dai. Afisa kazi yuko wapi? Ah, Wamasai. Enda suba morani. Habari ngaji? Ehe. Anadai.
Sawa, asante sana mkuu wa mkoa. Naomba swali nilichukue ili nimtafute mwajiri alipo, alafu baadaye utekelezaji wake ufanyike, kwa sababu kama wanadai stahiki zao za
Afisa wa kazi ni nani wewe?
niko kwa niaba ya afisa kazi mfawizi.
Eh.
Ndio, ndio,
Moja ya tabia wa Masai hapendi kudanganywa.
ndio,
Sio mrugi.
ndio.
Yaani mrugi unajua maana yake? Mtu muongo.
Hapana.
Masai ukiagana naye saa 4 atafika saa 3 hata kuuliza kwanza. Fika ile saa 4 ndo anakuambia habari yake.
Sawa
Kwa hiyo uwe mkuu.
sawa, mheshimiwa, nitakuwa mkweli kwa sababu ndio wamelileta mara ya kwanza hapa, nimelisikia hapa.
Eh?
Naomba kulichukua ili nifuatilie madai yao kwa mujibu wa sheria.
Eh. Naomba ngoja.
Ndio.
Sikilizeni nyie ndugu zangu. Eh? Kiongozi wenu ni nani? Ambaye nataka nimuunganishe na afisa hapa. Wafike lini ofisini kwako na umuite yule mwajiri. Cha kwanza kinachoanza ni kuwakutanisha pande zote mbili.
Sawa
Hawa waje na madai yao. Madai yetu ni haya, na yeye yule aeleze upande wake. Ni agizo la mkuu wa mkoa.
sawa, mkuu wa mkoa.
Eh? Mmenielewa? Tajangale.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, leo hii ni mara ya tatu nafika ofisini hapa,
Sasa mimi leo si ndio mkuu wa mkoa, mmeniona?
lakini hata huyo bosi wetu ni leo ni siku 20 tuko hapa Dar es Salaam, hatuna pakula, hatuna pakulala. Siku zote tunaambiwa kesho, njooni kesho mchukue hela. Kwa hiyo mkuu wa mkoa tusaidie hilo.
Ndio maana nasema hivi, mimi nimewatetea sana kwa sababu kule Mvomero wenyewe ni ndugu zangu wengi. Najua tabia wa Masai. Masai hapendi kudanganywa wala kuzungushwa. Wewe hata ukimwambia bwana tutakupa mwisho wa mwezi atasubiri, lakini uwe mkweli. Kwa hiyo wako hapa wameshakusanyana hao. Kwa hiyo ninachotaka wao hawa wamekuja, nyie ndo mara ya kwanza mnaonana na mimi, si ndio? Sasa itakapokuwa njoo kesho na mimi si mtaniona mrugi, si ndio? Na mimi sitaki kuwa mrugi. Kwa hiyo ni kwamba wewe umepanga kumwita lini? Hawa wajue hiyo siku, na ni agizo, sio kwa mapenzi yako. Hawa wamefika mbele ya mkuu wa mkoa, na mimi kwa sababu nimesikilizia Ubungo, niliona wewe na mkuu wa wilaya kwa niaba yangu, na umwambie unaitwa ofisi ya mkuu
Mkoa. Ndio. Mkoa.
wa wilaya hapa
Sawa mkuu.
DC. Umeelewa eh? Yaani kwa sababu mimi nitaendelea na ziara, huyu aitwe aje ofisini kwako na huyu wa kazi, mfanye kikao na hawa watu, kwa sababu mimi nilipaswa na afisa wa kazi. Sasa hapa kwa mkuu wa wilaya, hata pale kwangu tunaposikiliza kero tunawaita pale, wanaitwa na mwanasheria. Mwanasheria wangu yuko wapi pale? Hizi kesi si unazijua ziko nyingi tu, na wanaitikia na wanakubaliana, wanamaliza pale, anaweka ahadi, jambo linafungwa. Inawezekana, si umenielewa?
Ndio mkuu.
Umepanga lini? Ndio nataka hilo.
Mkuu, mtamuita Ijumaa.
Ijumaa.
Ndio.
Leo Jumaa ngapi?
Leo Jumanne.
Jumanne.
Ndio.
Ehe. Kwa sababu hawa wana shida. Sawa? Na ile ni kampuni. Mheshimiwa yuko bungeni. Pale kampuni kuna afisa rasilimali watu, kuna mkurugenzi wa fedha, si ndio?
Ndio mkuu.
Inaweza kuwa sio Mwenye mamlaka na sei katika kampuni.
Ndio.
Leo juma ngapi?
Leo Jumanne.
4.
Ndio.
Alhamisi. Ili kesho toa taarifa.
Sawa sawa mkuu.
Sawa. Vijana wako hapa hawana kazi, hawana mahali pa kula, wamekusanyana huko, wajue hatima yao.
Sawa mkuu.
Mbona wewe mwenyewe unaonekana kama kusita?
Mkuu.
Mkuu. Kiongozi yuko wapi?
Mimi hapa.
Ni
Sawa na wengine.
si.
Lakini jana tumekuja hapa tukaambiwa na mwanasheria hapa, amempigia huyo kiongozi wetu simu ambaye ni HR kwamba hao watu wanaokuja kila siku hapa hawana pa kulala, hawana pa kula, kesho uje na nini na matumizi yao. Sasa mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea.
Sasa wewe, mimi nilishakuja jana, si mimi nimekuja leo na maelekezo yangu ni ya leo.
Nimesema hivyo kwa sababu nimesema
Ndio nataka hivyo ili yatekelezwe. Sasa Alhamisi tuanze hapo kwamba na agizo la mkuu wa mkoa nalo limepuuzwa. Si mmenielewa ndugu zangu? Tumeelewana? Haya, asante sana na poleni sana. Haya.
Naomba majina yenu basi wote.